Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo Jumapili Mungu aliyopanga. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii ya Chomoza Clouds TV ambayo imekuwa ni sehemu ya watu kupata kufunguliwa kwa namna mbalimbali. Majina yangu mimi naitwa Pastor Agnes Emmanuel, ni mchungaji, nachunga kanisa Kijichi, Njia Ng'ombe. Unapotaka kuja kanisani, unapanda, unatokea mjini, utapanda mabasi yanakwenda Mbagala Kuu, basi utamwambia akonda akushushe kituo kinaitwa Njia Ng'ombe. Ukishuka pale, ukitoka mjini upande huo huo uliza shule ya Balili au ulizia kanisani na utafika. Haleluya. Na kama unatokea labda rangi tatu, unaweza ukapanda vibajaji vinakwenda Kijichi, alafu ukashuka Njia Ng'ombe, alafu kavuka upande wa pili ukaulizia shule ya Balili ama kanisani, watakwambia tu ni hapo, maana si mbali. Karibu sana na Mungu wa mbingu atakubariki. Nataka niombe. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa maana unakwenda kusema na watoto wako. Baba, nakushukuru kwa maana utakwenda kutumia fahamu zangu, akili zangu na kinywa changu kwa ajili ya kumfungua mama huyu, kijana huyu na wale waliofungwa na adui. Asante kwa maana Mungu imekuwa katika jina la Yesu. Napoanza ibada hii na ianza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Somo ambalo Mungu ameweza kutupa asubuhi ya leo, somo ambalo Mungu ameweza kutupa asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu, somo linasema hivi: kurudisha vilivyoibiwa. Somo linasema kurudisha vilivyoibiwa. Haleluya. Nitakwenda kusoma kitabu cha Isaya, Isaya 42 na ule mstari wa 22. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Haleluya. Utaona Isaya anatuambia kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Ndugu yangu, nataka unisikilize kwa makini sana. Haleluya. Yapo kabisa magereza ya kiroho, kama ambavyo unaona magereza ya Ukonga, magereza ya Segerea, yapo kabisa magereza ya kiroho, ambayo magereza hayo ni shetani anawaiba watu na kuweka mle. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona watu wanafanya biashara. Si watu wote wanafanya biashara, wanafanya biashara kwa sababu ya namna ambavyo Mungu anabariki. Hapana, hapana. Na wala usije ukawa ukahangaika kwa baraka za mtu anayebarikiwa. Je, tunajiuliza amebarikiwa kwa sababu ni Mungu amempa, ama amebarikiwa kwa sababu amewaiba watu wanafanya kazi ndani ya magodoni yake, ama ndani ya maduka yake, ama ndani ya store zake? Wewe unaweza ukashangaa sana, ukashangaa sana. Unakwenda Kariakoo, unakwenda kwa nia kununua kitu kingine, lakini ukafika kwenye duka fulani ukaona kitu, ukaacha kununua kilichotakiwa ununue, ukaenda kununua kile kitu ambacho hukutakiwa kununue. Shida iko hapo. Mara nyingi ndani ya maduka kama hayo wanaweka misukule wanakuita njoo, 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 njoo. Wewe unashangaa tu, unavutiwa, unakwenda pale. Ukishanunua tayari bado unasema, kwani nimenunua kitu kama hichi? Mbona sikupanga kabisa kununua kitu kama hichi? Haleluya. Kwa hiyo shetani kupitia wachawi wameweza kabisa kuua watu, watu wakazika wakajua ni watu, lakini kumbe ni watu walioibiwa. Wapo ndani ya majumba ya watu, wapo ndani ya biashara za watu, wapo ndani ya maofisi ya watu, wanatumikishwa. Zipo kabisa biashara za watu. Twende tuangalie maandiko. Kuna mtu anasema, mchungaji, unataka kuongea nini? Mbona mimi sielewi? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Zipo kabisa biashara za watu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18 na ule mstari wa 11. Tuangalie biashara za watu. Na hao wafanyabiashara, wa nchi walia na kumwombolezea kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Bidhaa ya dhahabu, fedha na kitu chenye thamani, lulu, kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari. 13. Na mdalasini na iliki Na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzaituni na unga mzuri wa ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na mili na roho za wanadamu. Biashara hizo. Haleluya. Si kila mtu aliozaliwa ni mfanyabiashara, ama si kila mtu aliozaliwa yeye ni mwanasiasa, ama si kila mtu aliozaliwa yeye ni mkulima, ama si kila mtu aliozaliwa yeye ni daktari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amezaliwa yeye atakiwa kuwa mkulima, anautaka wanasiasa. Hapo ndipo biashara zinaanza. Watu wananunua watu, na si kununua tu, mpaka wanaua. Leo hii wewe uko hapo unajiona upo, lakini ndani wameshachukua. Wenzio wanafanya biashara ama za siasa ama biashara mbalimbali, kwa sababu tayari wamechukua kilicho ndani yako. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanachukua, wanafanya wao, wanapata faida, wao unakuwa na maisha ya kawaida tu. Haleluya. Wamechukua, wamekufanyia biashara, na unaweza ukajishangaa upo, lakini wanaweza kabisa kukufanyia biashara katika ulimwengu wa roho, ukawa katika ulimwengu wa roho mahali unatumika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mtu mmoja aliwahi kusema, mchungaji, mimi nashangaa kabisa, niliwahi kamatwa na polisi kwa sababu nimefanya lile kosa, lakini mimi sikufanya lile kosa, lakini kumbe alifanya kosa, alikuwa ni mtu mwingine. Haleluya, ambaye ni kama yeye katika ulimwengu mwingine, lakini akavaa uhalisia akawa ni kama, lakini ni mtu mwingine wa tofauti. Shetani ana biashara nyingi sana, na kama hautakuwa mtu wa roho huwezi kuyatambua haya anayeongea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wanaiba, anaweza akaiba nyota yako, anaweza akaiba kichwa chako, anaweza akaiba uso wako. Ndio wale watu wana matatizo ya uso. Sasa unakuta uso unaugharamikia uso, lakini uso hausikii vipodozi, wamechukua uso wako. Haleluya. Ndio wale wanao watu ambao sasa wana nyota ya kinywa. Shetani anaiba kinywa. Ndio wale watu wanaharibu mahusiano yao. Unashangaa mtu unachuma na kijana, kijana anakuuliza hivi, mtu akikuuzi wewe ukikasirika huwa unakuwaje? Anakwambia mimi ukinioa nikikuta unatembea na mwanamke mwingine, yani mimi hapa ukila nachemsha maji ya moto kisha nakumwagia. Ni watu wameibiwa kinywa hao, wanaharibu mambo yao wenyewe. Haleluya. Na vitu vingi sana ambavyo napenda kukusaidia, lakini kwa sababu muda wangu ni mdogo, ndio maana nasema ukaribie pale kanisani ili upate msaada mzuri sana. Na pia endelea kufuatilia vipindi, utaweza kuona vitu vingi sana ambavyo Mungu atakusaidia. Nataka nikakuombee kilichoibiwa, iwe ni nyota, iwe ni uso, iwe ni macho, iwe ni kinywa, iwe ni miguu, iwe ni tumbo, iwe ni mikono, lazima irudi katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, rabo shekerabo satakapa, ninasimama kinyume na kila yule mwizi. Shetani, wewe ni mwizi, umeiba kinywa, umeiba macho, umeiba uso wa mama huyu anayeniangalia, umeiba kipawa cha kijana huyu anayeniangalia, umeiba maombi ya kijana huyu anayeniangalia, umeiba mahusiano, umeiba kipawa chake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nawasha moto kwa jina la Yesu, moto kwa damu na kondoo. Achia kinywa, achia uso, achia miguu yake kwa damu na kondoo katika jina la Yesu. Achia kwa mamlaka ya damu na kondoo, juu katika jina la Yesu. Narudisha vilivyoibiwa, iwe ni miguu yako, iwe ni uso wako, kwa damu na kondoo. Moto kwa mamlaka ya jina la Yesu, juu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uso juu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kinywa juu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabo shaka parababa heri abaduna makapa yataka parababa, juu kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu na kondoo, vitu vyako vimerudi. Natamka baraka za Ibrahimu, Isaka ziwe juu yako katika jina la Yesu, wala hawatakuiba tena kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu akinipa kibali, somo hili nitalirudia tena katika jina la Yesu. Lakini nakutangazia asubuhi ya leo, kila kilichoibiwa, iwe ni miguu, iwe ni tumbo, iwe ni uso, iwe ni kinywa, kimesharudi katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabo shaka parababa, natuma malaika akuletee vyote vilivyoibiwa katika jina la Yesu. Mimi napatikana Instagram @AgnesEmmanuel, pia TikTok @AgnesEmmanuel, bila kusahau Mama Majeshi anakupenda. Mawasiliano 0769 88 708, 0718 338 337, 0769 888 708, 0718 338 337, na bila kusahau kwamba napatikana karibu wiki yote. Karibu kanisani na Mungu atakusaidia sana. Nafikiri nishatoa maelekezo mahali kanisa lipo.
Na utanikuta mahali pale, na Yesu mtenda maajabu atakufungua na kurudisha vyote vilivyoibiwa. Haleluya, haleluya, amen.